Tumpate msemaji wa Ipala. Wenu wa Ipala eh?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Filimoni Daudi Mazengo, natokea kata Ipala, mtaa wa Sokoine. Kuna sintofahamu iliyotokea kwenye mtaa wetu. Kumeingia upimaji usioshirikishi wowote kwa wananchi wa kata ya Ipala. Kunapimwa kukiwa na silaha za moto, mabomu ya machozi. Wananchi wakijaribu kwenda kuhoji hawasikilizwi chochote, wanakamatwa na kuwekwa ndani. Tarehe 28 ya mwezi wa pili, wenye viti watatu walikamatwa na kuwekwa ndani. Siku waliokamatwa tarehe 28, zoezi la upimaji ndipo lilipoanza rasmi. Kwa hiyo mpaka hii leo tunapozungumza, upimaji unaendelea na maaskari wakiwa nyuma na mitutu. Hakuna ushirikishwaji wowote uliofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombe utusaidie. Kuna Waziri Mkuu, tunakuomba utusaidie sana kwenye kipande hicho. Mtaa wa Sokoine hauna kwa kukimbilia hata kipande kimoja, lakini ndiko walikosema kwamba wao ni eneo la kwao la serikali. Sasa kama ni la kwao la serikali, kwa nini wasije wakae na wananchi wawasikilize?
Mnabishana na nani? Ni jiji ni huku Chamwino?
Naam,
Mnaangukia kule jiji au Chamwino hapa?
jiji ndilo linalosimamia hiyo shughuli.
Ni wa kule jiji.
Ndiyo.
Mkurugenzi wa jiji, hebu tuambie hili jambo likoje? Hebu wa Ipala sogeni huku anakoongelea mkurugenzi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hilo la Ipala,
Tusikilize moja moja, tumalize hoja moja moja.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hilo la Ipala linaungana pamoja na eneo la Mahomanyika.
Linaungana na Mahomanyika, ambao Mahomanyika uamuzi tumesema tutakuwa na
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
kikao cha jiji pamoja na wizara.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, kwani wale ni Buigiri, msiwapitishe huko wao wa Ipala. Ipala subirini hapa hapo, wale kule ni Buigiri. Sasa kwa maana hiyo yule msemaji wao yuko wapi yule aliyesema? Hebu yule Mazengo sogea hapo, sogea mbele kidogo. Sasa Mazengo, mkurugenzi anasema jambo lenu linafanana na wale wa Mahomanyika kama nimeipatia vizuri jina.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa na ninyi hapa wa Ipala teueni watu hata kama watatu tu. Hatutaki tuwasumbue watu wengi. Teueni watu kama watatu hivi, tutakuja tukae na wizara TAMISEMI, wizara ya ardhi, jiji, ili tuweze kusikiliza na kushauriana kuhusu uamuzi unaofaa kuchukuliwa. Si ni sawa bwana?
Mheshimiwa,
Ninyi si mna uongozi unaoweza kuwawakilisha? Ongea tu nikusikie.
nikisema niongee itaonekana napingana sijui na wewe. Nikuombe mheshimiwa, kutokana na kutokuwa na ushirikishwaji mzuri, yani ningetamani kabisa ikiwezekana lile zoezi lisimamishwe kuanzia hii leo, kwa sababu ardhi ingekuwa ya kwao halali, wangekuja wakae na wananchi na wakaongea nao. Jamani, tumekuja eneo hili lilitengwa toka mwaka fulani kwa matumizi haya, tunaomba sasa sisi tuingie kwenye utendaji wetu, lakini halijawezekana hilo. Mtaa wa Ipala, kata ya Ipala, of course mtaa wa Sokoine na Azimio kwa ujumla umedharaulika, huna mwenyekiti wala mtendaji, hata mheshimiwa diwani hatujashirikishwa mheshimiwa, hakuna sahihi yoyote waliokuja kusaini kama wameingia kufanya kazi. Kama ilikuwa ni rahisi hivyo, kwa nini wasingekuja washirikiane na wananchi wao?
Ndio maana nasema hatutachelewesha. Hivi ninavyopanga kesho tu tuwe na kikao.
Nikushukuru sana mheshimiwa, lifanyie kazi, hatuna amani kabisa.
Kwa hiyo wewe sasa, teuaneni hapo mpate watu wawili watatu. Nani na nani atakuja? Mwenyekiti. Mwenyekiti utateua na wenzako utakao kuja nao. Si ni sawa bwana? Akiwemo na Mazengo eh? Mwenyekiti, hebu sema.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana. Kwa majina naitwa Selemani Simon Ngong'oi, mwenyekiti wa mtaa wa Azimio kata ya Ipala. Kama alivyosema mwenzangu, kuna upimaji unaendelea, lakini ule upimaji ni wa kibabe kwa lugha nyepesi, kwa sababu kama mimi mwenyekiti na ofisi, kuna kitabu cha wageni. Kama lolote linatokea, lazima mgeni afike kwanza ofisi ya mtaa, asaini, atoe maelekezo yake ili aende kwenye site au shughuli iliyomleta. Lakini upimaji ule una Mheshimiwa, labda nimalizie kidogo.
Tutayamaliza yote mwenyekiti. Wala usiwe na, labda usiwe na shaka.
Nimalizie kidogo. Tukisema tuongee kidogo tunakamatwa, tunawekwa ndani.
Diwani yuko wapi?
Diwani wa kata hiyo? Ni mjini kule, sawa. Hebu malizia mwenyekiti. Malizia mwenyekiti. Mwacheni mwenyekiti amalizie.
Naomba niendelee. Mheshimiwa, kwa zoezi hili ukisema utatusikiliza unapotoka au ukituachia hapa, tuna mashaka na maisha yetu, uhai wetu. Tuliongea kidogo tukakamatwa, tukawekwa ndani, tukawa tunatishiwa kule, nyinyi mnakinzana na serikali. Kijiji cha Ipala kimeanzishwa mwaka 1971 kikapewa hati 72. Wao wanasema wamekuja 73. Kama wao na sisi nani katangulia? Kuna makaburi pale ya mababu zetu, kwa lugha tunaoita mabuya, wamezikwa mwaka 1915. Kuna Mjerumani pale alimpiga mabuya wetu mwaka 1900, walizikwa kaburi moja watu wanne. Tuna historia pale mpaka Wajerumani wao wanakuja. Lakini leo wanakuja wanatunyang'anya tu, wanasema nyinyi kwanza wagogo, ale chalumba ale chalumba, tokeni hapa. Kwa hiyo wanatuonea ardhi zetu tumerisishwa na mababu zetu, baba zetu, tumezaliwa pale miaka nenda rudi, lakini leo wanasema ardhi yao na wanakuja kupima kwa mtutu.
Haya,
Tukiongea kidogo wanatukamata.
Tutakuja tuongee kesho, tufanye kikao kesho. Si ni sawa mwenyekiti? Wewe andikisha hapo kwa katibu wangu. Ngoja nimalize maelekezo alafu nawe mama uongee. Kesho ongea na andikisha wewe na watu wako ambao utakuja nao wawili watatu hivi ambao wanaelewa vizuri jambo hilo, ili na wenzetu wa jiji wawepo, na wenzetu wa Wizara ya TAMISEMI watakuwepo, na wenzetu wa Wizara ya Ardhi watakuwepo. Si ni sawa ndugu yangu mwenyekiti? Lakini pia na diwani wako, mtafute na diwani na yeye awepo. Mtafute na diwani awepo. Mama, si uko pamoja nao Waipala? Haujasikika, sijakusikia bado.
Kweli wanatutendea vizuri, lakini ukitoka tu wewe wenzako wana mengine. Hapa Waziri Ndejembi alikuja kwenye ardhi hiyo ya Mahomanyika, alikuja kuiruhusu, akasema hili eneo lenu, lakini alipoondoka tu tayari watu wa jiji. Sasa tunasema leo tunakamata pindo la Yesu mpaka tupone.
Aya, mama msaidieni, tumeshamsikia. Kesho tutakuwa na hicho kikao, msaidieni tu. Wewe huyu ni wa kijiji gani hicho? Ni Ipala hiyo hiyo na yeye. Na yeye ni wa Ipala. Nani? Wa Homanyika. Na nyie tumesema kiongozi wenu kesho tutakuwa nao watatu. Mimi nitawasikiliza mwenyewe. Sawa? Wamesema kesi iko mahakamani. Hebu mmoja aongee hapo. Hebu mpe mmoja aongee. Ngojeni tusikilizane, tulieni tusikilizane vizuri. Waambieni mama atulie tusikilizane. Hoja yake imesha vizuri. Waambieni mama atulie tusikilizane. Hoja yake imeshafika. Mama, usiwe na shaka, umeshafikisha hoja, nimekuelewa vizuri, nitalisimamia mwenyewe. Tunataka yule wa Homanyika, mmesema wewe Mazengo nimeshakusikia wewe wa Ipala. Ehe, mwingine yule?
Mimi siwezi kuongea vitu vya ajabu.
Yule mwingine yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe uniwie radhi kama nitapitiliza semi kulingana na hali tulionayo kwenye hiyo mitaa yetu. Nikikushirikisha tarehe 28 ya mwezi wa pili, wenye viti watatu nikiwemo mimi na wenzangu wawili tulikamatwa kuwekwa ndani.
Wewe ni mwenyekiti wa wapi?
Mimi mwenyekiti wa mtaa wa Sokoine kata ya Ipala, na mwenyekiti wa Mahomanyika mtaa kata ya Nzuguni, na mwenyekiti wa mtaa wa Azimio kata ya Ipala.
Mahomanyika yuko wapi mwenyekiti wake?
Naam.
Mwenyekiti wa Mahomanyika yuko wapi?
Yupo mheshimiwa.
Yuko wapi?
Atakuwa maeneo ya jirani hapo.
Sasa nilichotaka tukubaliane, kwa sababu hoja yenu ni mahususi na inahusisha kundi la watu wengi na hapa ni mkutano, nilitaka hizo hoja mahususi zote niziitishe ofisini na wale wahusika wawepo ili tuamue tumalize.
Mheshimiwa, mimi sikubishii, nikuombe mheshimiwa. Naamini kabisa kazi unayoifanya ni utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mheshimiwa, walioko chini mheshimiwa wanatunyanyasa.
Wewe ushauri wako ni nini?
Naam.
Ndio nakusikiliza, ushauri wako ni nini?
Mimi nikuombe upimaji uliopo kwa sasa usimamishwe, Waje wakae na wananchi, watie makubaliano. Hiyo ni hatua ya maendeleo, hakuna anayepinga wala kukataa. Lakini kutoshirikishwa ndiko kunakotuletea taharuki. Kwa nini wapime na askari kama mali ni ya kwao?
Nakubaliana na hoja yako, isipokuwa sasa we unataka tufanye sasa hivi.
Naam.
Mimi nataka kesho ndo tulimalize.
Nikushukuru sana, lakini tarehe 28 mwezi wa 3 wananchi walikamatwa 26 wakawekwa ndani.
Si kesho?
Mpaka leo tunavyoongea tarehe 16 wametoka mahakamani. Tarehe 5 mwezi wa 5 wanarudi mahakamani. Wamesingizia wameharibu mali za serikali zenye thamani ya milioni 4.
Ndio
Lakini sasa walienda kuuliza tu.
maana nimeita kikao. Hayo yote njoo nayo kesho. Si ni sawa?
Asante, nikushukuru.
Jamani,
Mheshimiwa, naomba nimruhusu na mwenyekiti mwenzangu naye aseme hata kama mawili matatu. Tunakuomba sana.
mwenyekiti huyu si ndo wa Ipala?
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kuna zoezi linaloendelea kuhusiana na jiji la Dodoma. Kwa unavyosema tukutane kesho, tunakushukuru, lakini kuna uuzaji wa viwanja unaendelea kwenye mpango wa Tausi. Mheshimiwa nani waziri aliyekuja juzi hapa alisema wasitishi, lakini wanaendelea mpaka leo wanauza. Wanauza. Hata juzi kuna muungano mmoja alikuja kwangu, ameona kwenye mtandao akaja.
Njoni nayo yote hayo kesho, nawaita wote. Wote nawaita wote, jiji watakuwepo, wizara watakuwepo, TAMISEMI watakuwepo, wizara ya ardhi watakuwepo na TAMISEMI watakuwepo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wangu. Naomba tutetee.
Ndaongeza na mambo ya ndani atakuwepo, kama kuna watu watafanya ukorofi ili hatua zichukuliwe.
Sawa sawa sawa.
Atakaye kaidi maelekezo hayo tutachukua hatua.